Shtuka, chukua hatua, kataa wahuni. Wahuni sio watu wazuri, na wote tusikubali mpaka tutakapo ikomboa hatima ya nchi yetu. Tulikomboa nchi hii 61, 64, Tanganyika 61, 64 Zanzibar, Muungano 64, lakini uhuru wetu unapokwa sasa hivi na wahuni wanaofahamika. Kataa, usikubali. Na mwisho kabisa kwa siku ya leo niwaambieni, Mungu akitusaidia. Sasa hili natakiwa nisiliseme kwa sababu wanasema unapokuwa unaongea mambo ongea kwa akili, usiliseme hili watashtuka. No, mimi nawaambia mapema, Mungu huyu asiyeshindwa, anayeishi, Mungu wetu wa mbinguni, atakapotuvusha kwenye jambo hili, ile sheria ya viongozi wasishtakiwe iondoke. Hawa watu waanze kujibu tuhuma na matumizi mabaya ya madaraka wakati wako madarakani. Na niwaambie, wala sio kazi ngumu, ni pale bungeni tu, asilimia huku ya wabunge, asilimia huku ya wabunge, mbona sheria inabadilika? Tunajikuta tumepata bahati na sisi kama taifa tumeisi, itaweka heshima kubwa kwenye nchi yetu kama wasipokubali kuheshimu mamlaka ya wananchi. Ningekuwa kule Cuba ningewaambia hasta la victoria siempre. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.